Alikatokea taharuki kwa nyuma, kuna baba akasema kwamba nyeti zangu hazipo.
Hawa pumbavu, hawa serikali ya Samia wamekuja na mfumo mwingine kututoa kwenye focus, kutuondoa kwenye focus. Wanaleta kwamba sehemu nyeti zinaibiwa.
Kwa majina naitwa Rehema Ali Ngonyani. Nimepata taharuki jana kwenye mtaa wangu kwenye ofisi ya Valentine Bar wakati wa kuangalia mpira wa Simba. Basi dakika 90 alikatokea taharuki kwa nyuma, kuna baba akasema kwamba nyeti zangu hazipo. Watu wakaanza kupigana pale mlangoni, namna kupita, wengine wameumizwa, wengine wameanguka, watu wazee wazima nao wameumia. Mimi sikutoka nje, nikamfuata yule baba, akawa amevua shati ametupa pembeni, amevua viatu, analia sana. Tukamuuliza nini, akasema nyeti zangu zimepotea. Nikasema hapo umesogeana na nani? Akasema hapa nimesogeana na huyu mtoto mdogo sana ambaye ni Mtanzania hapa hapa. Yule mtoto akasema mimi sijamgusa huyu baba. Akatapatapa tena akasema amenigusa huyu ambaye baba mmoja ambaye rafiki yake ni ya Kikongo. Yule baba akasema hapana, mimi sijamkamata huyu, kwa nimekaa naye muda mrefu. Mimi nikachukua jukumu kuambia wanaume waende naye chooni, waende wakamkague. Walipokwenda chooni wakaenda wengi, nikaona usalama unazidi kuwa mdogo na pale nje watu wanazidi kusongamana. Wanasema auawe huyu, wamuue. Haiwezekani, amemgusa mzigo hamna, uwa. Mimi ikabidi nikimbilie kituoni. Kukimbilia kituoni, nashukuru Mwenyezi Mungu kufika kituoni, polisi wako makini, kutoa tu taarifa muda wakasema mama twende. Tukaongoza nao na askari kufika pale tukatawanisha watu, kuingia ndani wakasema watu wako chooni. Wakamfuata mpaka chooni. Kufika chooni askari wakamchukua yule ambaye aliyelalamika kwamba nyeti hazipo na yule ambaye alimuhisi kwamba yeye ndiye amemgusa bega na kuchukua nyeti zake. Wakaondoka wote mpaka kituoni. Kufika kituoni kufanya uchunguzi, kumcheki chini, mzigo upo. Na wale wa Valentine walinipa mimi majibu kwamba mbona mzigo upo lakini hauna nguvu, lakini mzigo upo. Kuna vitu vingine tunavifanya sisi wenyewe wananchi. Kuna madawa mengi yanatoka Kongo, kuna cha mkongo, kuna vumbi. Vijana wanatumia vumbi kuongeza nguvu za kiume, wanatumia sio cha mkongo wanaita kutumia kuongeza nguvu za kiume. Madawa mengine yanaweza kufanya kwamba mzigo ufe, nguvu za kiume zinapotea kabisa. Je, unatumia zile dawa, mzigo ukikosa nguvu, umeambiwa kuna dawa nyingine ambayo itaongeza nguvu. Kwa hiyo yule mtu nani aliyelalamika mzigo upo, wameukuta jana kituoni, mimi mwenyewe nikiwa shahidi. Tuache uongo.
Ndugu wa Tanzania, naomba mnisikilize kwa makini, kwa makini. Unisikilize kwa makini, mtazamaji unanisikiliza hapa. Hawa pumbavu, hawa serikali ya Samia wamekuja na mfumo mwingine kututoa kwenye focus, kutuondoa kwenye focus. Wanaleta kwamba sehemu nyeti zinaibiwa. Yaani uniulize swali moja. Niulize swali. Kipindi chochote cha nyuma sehemu nyeti hazijaibiwa. Leo ndio watu wa Tanzania kuibiwa sehemu nyeti. Wamejua Tanzania sasa hivi wameshaamka. Wamejua Tanzania sasa sio wajinga, wameanza kuondoa Tanzania kwenye focus. Hawataki tuongelee swala la ripoti ya CAG. Hawataki tuongelee ripoti ya CAG. Wanatutoa kwenye reli. Wanataka kuondoa Tanzania kwenye focus. Watanzania mkeni. Tusikubali kuondolewa kwenye reli. Wanataka tutoke kwenye reli. Wanataka tusiongelee maandamano ya AFCON. Wanataka tusijadili ripoti ya CAG. Wameleta ujinga ya kwamba sehemu nyeti zinaibiwa. Wamewatengeneza vijana CCM kuondoa vijana kwenye reli, kwenye focus, kuondoa Tanzania kwenye focus, waanze kuongelea sehemu nyeti. Waanze kuongelea sehemu za asili kwamba zinaibiwa. Maana wanajua Tanzania tunapenda mambo kama hayo ya kijinga kijinga. Watanzania walishaamka. Watanzania si wajinga tena. Sikiliza, Makonda wewe ni mwizi.
Wewe ni mwizi wa mabilioni ya hela. Ripoti ya CAG inaonyesha wewe ni mwizi wa mabilioni. Hatuta focus na mambo ya ripoti, mambo ya sehemu nyeti. Yaani leo ndio sehemu za siri zinaanza kuibiwa. Sehemu za siri zitaanza kuibiwa leo. Huo muda wote, miaka miaka na miaka tujesikia ripoti kama hizi. Leo mwanza kuibiwa ripoti, sehemu za siri zinaibiwa, sehemu nyeti zinaibiwa. Ujinga wa hali ya juu, ujinga wa hali ya juu, ujinga wa hali ya juu. Watanzania tuamke. Huo ni uongo, ni uongo. Hakuna sehemu nyeti zinazoibiwa. Ni mfumo wa serikali kuondoa Tanzania kwenye focus ili waongelee mambo ya kijinga sehemu nyeti. Ili waongelee sehemu nyeti, waongelee sehemu za kijinga, mambo ya kijinga. Hatutaongelea mambo ya ujinga. Hakuna sehemu nyeti iliyoibiwa, ni mpango wa CCM kuondoa Tanzania kwenye ripoti ya CAG ya wizi ambao waliiba hela, kuondoa maandamano. Maandamano yapo, hakuna AFCON itakayofanyika, hakuna AFCON itakayofanyika. Na hapa katikati humu humu ndani tutakuwa tunapiga taharuki, choma choma, tutakuwa tunachoma choma kila kitu zao, kila vitu vyote tutakuwa tunachoma. Hayo makampuni ya Makonda tutakuwa tunachoma. Tupeni majina ya watoto wa Makonda, tupeni kampuni zao, tupeni kazi zao ambazo wanafanya kando na siasa. Tutachoma kila kitu. Hamwezi waondoa Tanzania kwenye focus. Hamwezi waondoa Tanzania kwenye focus. Na mimi naombeni wa Tanzania, msifuatilie mambo ya CCM. Ni mpango umetengenezwa. Tusiongelee ripoti ya CAG ya wizi wa hela ambazo wameiba mabilioni ya hela. Unaelewa? Wameiba mabilioni ya hela, wameiba mabilioni ya hela. Unasikia? Wameiba mabilioni ya hela. Naombeni ujumbe huu hata wafikie watu kijijini. Ripoti ya CAG inaonyesha wameiba hela. Kina Makonda wameiba mabilioni ya hela. Uwanja wa mpira umegharimu bilioni 300. Alafu wanataka tusome maswali. Bado Angela Kizigha amewekwa kuwa mbunge. Mwizi ambaye Magufuli alimkataa. Mwizi ambaye Magufuli alimpinga kwa mabilioni ya hela. Leo hii Samia anamweka kuwa mbunge. Ndio ujue kwamba serikali ya wauaji, serikali ambayo inataka kuwamaliza Tanzania. Hebu angalia pale kijijini kwenu kama tunapinga. Mniambie kama napinga kweli ama ni mimi ama si watu wa mkoa wa Mara. Watu wa mkoa wa Mara watanielewa. Kama umezaliwa mkoa wa Mara utanielewa. Hebu jiulize swali kijijini pale. Mimi nimezaliwa pale kijijini Mara. Pale kijijini Mara wako na mfumo wa serikali wa pumbavu, wanatuibia na bado wanakuja kuibia wananchi hapa kijijini. Eti sisi wananchi ndio tunajenga shule, ndio tunajenga zahanati, eti maendeleo ya kijiji. Mwenyekiti wa kijiji anakuja anatuambia hela ya maendeleo ya kijiji. Wanaanza kujenga shule, wananchi sisi wale ambao tumetahiriwa tohara moja, tunaanza kutengeneza matofali, tunaanza kujenga mazahanati bila malipo. Hatulipwi, tunajitolea. Kumbe huko juu kuna hela zinatolewa kuja kujenga mashule. Hawa pumbavu wanatafuna hela zetu. Alafu sisi wa Tanzania tunadhani kwamba tunafanya maendeleo, kumbe wanatutafuna hapa katikati. Wanataka, na bado kuna hela za maendeleo ya kijiji wazazi wetu wanatoa, mimi natoa. Upumbavu hali ya juu. Sijajua kama mkoani kwako unafanya, sijajua kama kijijini kwenu mambo ni kama hayo. Mimi kwetu kijijini mkoa Mara, hayo ndio yanaendelea. Wale ambao tumetolewa tohara moja tunaitwa Iseiga. Sisi ndio tunajichanga changa. Tujenge zahanati, tujenge shule, ili hali kuna mabilioni ya hela yanaibiwa pale juu. Hatuwezi nyamaza. Hatuwezi nyamaza. Nyinyi ni wezi. Nyinyi ni wezi. Nyinyi ni wezi. Hakuna nyinyi ni wezi. Samia Suluhu Hassan, nchi tutaiharibu. Nchi itaharibika. Nchi itaisha. Hilo naweka wazi. Watanzania, acheni ya masuala kuongelea mambo ya sehemu nyeti. Hakuna sehemu nyeti zinazoibiwa. Ni mpango wa kuondoa Tanzania kwenye reli, ni mpango umetengenezwa na CCM. Tusiongelee utapeli wa hela. Tusiongelee maandamano yanayokuja. Na mimi naona maandamano makubwa kutokea katika taifa. Naona maandamano makubwa, naona vijana kutokea kwa maandamano, naona machinga, naona boda boda, naona watu watakuwa wengi kwa maandamano. Maandamano yatakuwa mingi ambayo hayajaitokea katika taifa. Nyi wauaji. Nyi wauaji wametuletea ripoti hizi habari kwamba sehemu nyeti zinaibiwa, Sehemu nyeti zinaibiwa. Tusiongelee mafuta kupanda bei. Tusijadili mambo kama, tutaongelea. Watanzania walishaamka. Watanzania si wajinga. Na ndio maana hawa pumbavu hawataki watu wa kijijini wafikie hizi taarifa. Kwa sababu hata hawataki kuwavutia watu kijijini umeme. Hawataki kuwekea watu kijijini umeme. Kwa sababu gani? Watanzania watajua ukweli unaoendelea. Tulishajua wengine, hamtatudanganya. Wengine wetu sisi wa vijijini kule Mara tunajua ukweli, hamtawadanganya tena wazazi wetu. Na nyinyi wenyekiti, na nyinyi watu wanaokuja kwamba wazazi wetu hela za vijijini, ndio mwisho wenu. Siku nitaona mwenyekiti anakuja kwa mlango wetu kama kuja kwa mama yangu hela, mzazi wangu hela kwamba ya maendeleo ya kijiji, tutavishana nao. Tutavishana nao. Yaani usijaribu kuja kumwomba mzazi wangu hela ya maendeleo ya kijiji.
Mtatuambia mabilioni ya hela mnapeleka wapi? Na wewe usikubali mzazi wako kuja kuomba hela ya maendeleo ya kijiji. Eti mama yako ndiye anaenda kujenga kupeleka maji zahanati ijengwe. Na hakuna mshahara, hakuna malipo. Baba yako ndiye anaenda kujenga, kutengeneza matofali na bila eti kwamba ni maendeleo ya kijiji. Maendeleo gani ya kijiji? Serikali inafanya kazi gani? Serikali inafanya kazi gani? Kijana mmoja toka kwenye ujinga. Wewe kijana toka kwenye upumbavu, wewe kijana amka, amka, aweka hasira za nchi. Weka hasira za nchi. Nchi imeibiwa hii, nchi imetapeliwa hii, nchi imepotezwa hii, tuamke. Nchi yetu ama kifo tutashinda. Asanteni sana. Hakuna sehemu nyeti iliyoibiwa. Ni CCM wamekuja na mfumo wa kutoa kwenye reli ya kwamba sehemu nyeti zimeibiwa, Watanzania wasijue ukweli unaoendelea ndani ya taifa hili. Ila sisi ambao tumesoma tunaelewa, tutapaza sauti, Watanzania wameshajua ukweli. Asanteni sana.